Nataka nikuulize kwamba muda huu, dakika hii, saa hii unajiwazia nini? Yaani ndani ya fikra zako unawaza kitu gani? Je, unawaza uharibifu au unawaza kitu cha kujenga? Unawaza vitu hasi kwenye maisha yako au unawaza vitu chanya? Nataka nikwambie kwamba leo ukianza kuboresha mawazo chanya, ukianza kuwaza mambo chanya kwenye maisha, hakika mambo chanya yatakuandama na utapata kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako mpaka leo yanateseka, yanahangaika, yanasumbuka, yamekosa thamani kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unajiwazia mambo yasiyofaa. Umejinenea mambo yasiyofaa. Unajiona ni mtu asiyefaa. Eta lese, ulikataliwa na mpenzi wako, ulikataliwa na ndugu zako, ulikataliwa na watu wa karibu yako, ulidhalilika na watu wa karibu yako. Ni watu ambao uliwathamini, uliwapa thamani kubwa kwenye maisha yako hadi ukawapachika uwezo wa kudetermine ndoto zako. Sasa walipotenda kitu ambacho sicho, basi ukahisi kwamba wao walikuwa sahihi. Ndio maana mpaka leo unajuta kwa kitu walichokifanya au walichokizungumza, walichokisema au walichokufanyia. Jiulize, ni wangapi mpaka leo walishawahi kutamka mambo mabaya kwenye maisha yako, mpaka leo umeyaishi na yanazidi kutesa maisha yako. Ni wapenzi wangapi ambao walikwambia wewe hufai, wewe si wa thamani, wewe huwezi ukaendelea kuishi kwenye maisha yangu, kila mmoja aishi maisha yako, na ile kauli inakutesa mpaka leo. Ni wangapi waliwahi kukwambia kwamba wewe kwa jinsi ulivyo hakuna mtu anayeweza kukupenda? Lakini hiyo ni kauli ya mtu inayotoka kwenye kichwa cha mtu mmoja. Lakini kila mwanadamu hapa duniani ana fikra zake, ana matamanio yake, ana matarajio yake, na ana perception yake, na ana judgment yake. Hichi kitu yawezekana wewe ukione ni bora, lakini mwingine akione dhaifu. Lakini wewe unaweza ukione ni dhaifu, mwingine akione ni bora. Kwa hiyo wewe mpenzi aliyekuona sio bora, jua huyo ni mawazo yake feki yanayomtawala, lakini wewe ni mzuri. Ukianza kujiwazia mazuri na kuna mtu anakuona wewe ni mzuri, ni handsome, au anakuona wewe you are beautiful woman ever happened. Nataka nikwambie kwamba kila chochote hapa duniani kina uzuri wake, ila kila mmoja ana namna ya kuona uzuri kwenye maisha ya mtu. Leo anza kujiona ni mzuri, ni bora, ni wa thamani, handsome. Jione uko vizuri kiuchumi, kibiashara, kimalengo, kimafanikio. Hata muda mwingine inawezekana ni maskini sawa, ndani ya mahusiano yako hadi unashindwa kula, unamtegemea mpenzi wako. Unashindwa hata kununua kitu, hata nguo ya ndani unamtegemea mpenzi wako. Lakini hiyo isikupe nguvu ya kujilaani na kujiona huwezi. Nataka nikupe uhakika kwamba hakuna mwanadamu yeyote amezaliwa na pesa, ana utajiri, ana umaarufu na ana mpenzi. Ila wote hao tumekuja tukawakuta hapa duniani. Na hao hao wanaweza waondoke usipokuwa makini. Kwa hiyo wakiondoka, usifunge milango kwamba hutopata kitu kingine. Una uwezo wa kupata tena, kwa sababu hapa duniani dunia inazunguka, wanadamu wanazunguka na sisi tunazunguka. Tutakuwa wa tofauti kila siku, lazima tubadilishe viwango, tupande viwango, tufanye vitu vya tofauti ili tuendane na mfumo wa mabadiliko hapa duniani. Nataka nikupe uhakika, usijicommit kwenye kitu ambacho kinazidi kukushusha, na wakati dunia inasonga mbele, mambo yanasonga mbele, hali zinasonga mbele, mafanikio yanatutaka tusonge mbele. Kwa nini ex anakuvuta urudi nyuma? Kwa nini maumivu ya mapenzi yanakuvuta urudi nyuma? Kwa nini mpenzi anayekuchukia anakuvuta urudi nyuma? Kwa nini hali ngumu ya kimaisha mpaka leo inakuvuta urudi nyuma? Hayo yote ni kitu ambacho kimekuja kukurudisha nyuma, lakini hakina nguvu. Ukiamua leo ukisema hivi, nasonga mbele, nafanikiwa, napenya, mpenzi wangu lazima atanipenda tu, hatafanyeje? Lazima ex wangu arudi, lazima mafanikio niyapate usiku na mchana, lazima nifanikiwe. Nataka nikupe uhakika, kila mwanadamu yeyote hapa ameumbika kuwa tajiri, kupata mahusiano mazuri na kuwa mtu bora hapa duniani. Ila kuna system fulani, kuna siri fulani, kuna vizuizi fulani, kuna mambo fulani, kuna hali fulani, kuna tabia fulani, kuna perception fulani, kuna hisia fulani ambazo zinatupelekea sisi wanadamu tukose ile nguvu, ujasiri na uwezo wa kuzidi kushinda vikwazo, na tunakuja tunakuwa ni wahanga wa vikwazo. Hapa duniani hujaumbika kupata tatizo. Matatizo yakikupata ni wewe mwenyewe umeyataka, lakini leo amua kusema matatizo sio sehemu ya maisha yangu.
Kukataliwa sio sehemu ya maisha yangu. Kukosa mchumba sio sehemu ya maisha yangu. Kukosa kufika mbali na kutajirika sio sehemu ya maisha yangu. Nimeumbika kuwa mtu bora, nitafanikiwa, nitafika mbali, nitafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, na chochote ninachokihitaji kitakuja tena kirahisi sana. Ukitamka maneno haya kwa imani na kwa ujasiri, yatatokea kama utakavyohitaji wewe. Nataka nikupe uhakika, una nguvu ya kuamrisha kitu chochote unachokihitaji kije kwa spidi kwenye maisha yako, ukijua kanuni hii ya kutamkia kitu chochote unachokihitaji. Una nguvu kwenye ulimi wako, utumie leo ukupatie utajiri, kupatie mke, kupatie mme, kupatie kitu chochote unachokihitaji. Na leo ni siku yako ya kufanya hivyo. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.